Bills, watu wetu wamehangaika, hakuna development inaendelea, watu wanauawa hapo kwa mpaka, hakuna kitu naweza fanya. Ile kitu tuko nayo, kinga yetu kama jamii ni umoja wetu, kwa sababu sisi tuko na kura mingi sana, na mimi siwezi kubali na sitakubali mtu yeyote agawanye hii mlima, kwa sababu hii mlima ikigawanyika tumekwisha, tutakuwa hatuna nguvu Kenya, na hakuna hata mtu atakuwa na haja na sisi. Wa leo kila mtu ananitafuta mimi, Kalonzo ananitafuta, Matiang'i ananitafuta, Sifuna ananitafuta, Natembeya ananitafuta, wananitafuta mimi kwa sababu ninaongoza jamii ile kubwa sana kwa upigaji kura katika Jamhuri ya Kenya. We are relevant. Siku tutakatakatwa ati Wabere kando, ati wa Meru kando, mambo yetu imeisha, hakuna mtu atakuwa na shughuli na sisi, na sisi hatutaweza kusema wewe unataka uwe rais, ndio unataka kura zetu, ndio tukubaliane. Sisi tuko na kura milioni 8, wacha tuongee. Hiyo ndio maneno Ruto alikuwa anasema ya shares, because hakuwa anataka hiyo maneno kusema kura zetu lazima zikuwe na maana. Sasa siwezi kubali. Uzuri na bahati yetu kama jamii, wananchi hawataki hiyo maneno. Viongozi ndio wako na hii maneno kwa sababu ya kupewa pesa. Leo umeona Junet akisema, sijui kama umeona akisema mimi nikitolewa walipewa pesa. Nimekuwa nikisema mimi nilitolewa bila makosa yoyote, wabunge wakiwa wale wa hapa Meru, senator wa Meru, wabunge hapa walipewa kila mtu pesa wakanitoa. Leo Junet amesema, iko kwa video inazunguka, anasema Gachagua akitolewa iko pesa ilitolewa na Aaron Cheruiyot ndio alikuwa accounting officer. Ruto amejaribu kujificha ati ni wabunge walitutoa. Sasa imejulikana ni yeye na Wakalenjin wake, kwa sababu Aaron Cheruiyot ndiye alikuwa anagawa pesa na yeye ndiye alitoa pesa. So nikwambie, wabunge ndio wameenda kwa Ruto kuchukua pesa. Raia, wananchi wote wa mlima wako pamoja na hawezi kubali kugawanyika. Na mimi nataka nikuhakikishie, hakuna mtu utagawanya hawa watu ya mlima. Hawa watu ni watu werevu sana, ni watu wanajua unity is strength, wanajua nguvu ya jamii ni kuketi pamoja, na wanajua mkigawanyika mtatawanywa mwende mbali mbali na mtaisha. Kwa hivyo mimi furaha yangu, na ndio nimekuja kucheck. Nilianzia jana Embu, nimekuja leo, niko hapa, niko hapa kesho na kesho kutwa. I'm just checking kama hiyo ujinga ya Ruku kuna mtu anasikiza. The good news I want to tell our people, the good news, hakuna mwananchi kwa hiyo maneno. Hiyo maneno ni Ruku ako naye peke yake, peke yake.
Hii unity basi ni kumaanisha kwamba wewe ndio unanufaika nayo. Kama wote wanakutafuta hapa, basi ni kama Kalonzo anakutafuta, Matiang'i anakutafuta, manufaa ni kwako.
Sio si mimi, mimi ni kiongozi ya jamii. Mimi sifaidiki mtu binafsi. Mimi nachunga jamii, nachunga maslahi ya jamii. Isipokuwa mimi naongeanga sana na kutetea hii jamii. Hii jamii ingehangaika. Kama sasa nikipiga kelele hapo kwa boda kuna poa mwezi 3. Tena wanaanza kuumiza watu. Kazi yangu ni kutetea hii jamii kwa sababu wale wote walichaguliwa na kura, waliuza jamii, wakapewa pesa na Ruto, wakawacha. Sasa nikuulize, Imenti Forest hapa inaenda? Si inaenda? Maji hapo ndio maji yote natoka. Hapa town kumeanza kuwa na ukosefu ya maji. Yeah? Kwa sababu tumedisturb source ya maji. Hii senator ya Meru, wabunge wa Meru, umesikia mtu ameongea? Wananchi ndio wanalia mpaka walipiga ile mwibaji wetu. Yule mwibaji wetu anatuibia hapa Meru. Kama si alipigwa hapo na wakora wakati ya public participation. Akisema wa Meru hawataki hiyo maneno. Wangetaka kuhifadhi msitu wa Imenti kwa sababu ndio maji yote ya Tharaka, ya Nithi na ya Meru inatoka. Senator amenyamaza, wabunge wamenyamaza. Sasa mimi Riggy G nikikosa kutetea hao wa Meru watatetewa na nani?
Mheshimiwa,
Uko on record.
Nikuulize hii maneno ya ng'ombe.
You are on record.
Niliuliza mbunge mmoja hapo. Hawa nikapatana na yeye huyu Kathuri. Karibu avunjike mguu, alitaka kutoroka, nikamshika. Nilikuta yeye kwa airport nikitoka Mombasa. Sasa hapo VIP hapo nikaputa yeye. Alitaka kutoroka, nikamshika. Nikamwambia Kathuri, mimi nikiwa deputy president nilikutetea ukapata hii kiti ya deputy speaker. Kweli ama uongo? Akasema kweli. Nikamuuliza, kwa nini umeuza jamii, umenyamaza?
Watu nauawa kama kuku kwa mpaka na uongei. Akaniuliza, kwani hii wa Meru walianza kuuawa 2022, walikuwa wanauawa mpaka hapo mbele? Hiyo ndio watu shughuli wako naye. Hao watu hawezi ona makosa ya serikali ya Ruto kwa sababu wanachukua pesa kwake. Hawezi ongea hata kukiwa na shida gani, hawezi ona, hawezi ongea.
Maybe mheshimiwa.
Wameru wanaumia, kila kitu naharibika, hawezi sema chochote. Sasa mimi nilipokuweko nilikuwa nachunga maneno ya Meru. Hao walikuwa wanaenda kwa Ruto wanachukua pesa, mimi nasukuma maneno ya Meru. Nilipotoka Kindiki akaletwa, ni mtu ya kuandikwa, hawezi ongea. Hata yeye anaogopa. Hawa wanaogopa. Kwanza hao sikuogopa, hawa wanachukua pesa. Sasa hii wa Meru nisipowatetea watetewa na nani?
But mheshimiwa, mtu anaweza uliza hivi, these are 9 elected MPs plus the senator, governor, women rep and even the nominated MP and a good chunk of the MCAs wamesema bado wata stick with President William Ruto in the two-term camp.
Yes.
Do you want to mean they are all wrong?
Yes, they are all of them. Na wote watakuwa one term.
What is the remedy?
Nimezunguka, in fact tumeenda pahali kanisani. Hapo tulikuwa kwa father. Mtu ameleta pesa. Anasema anataka kiti. Raia wakasema hiyo ni mtu ya Kasongo. Raia yote kwa kiwanja. They knew. Hao watu wote ni watu ya Ruto. Na wame abandon the people of Meru. Wamewachilia watu ya Meru. Wamewasahau. Kwa sababu sasa nikikuuliza, ukiangalia mambo kama ile maneno yote Ruto aliahidi, nilikuwa naangalia hapa. Nilikuwa naangalia hiyo maneno yote. Kama sasa hii pombe haramu nilikuwa nimemaliza. Tangu nitoke imerudi. Hakuna mtu naongea. Inaua watoto wetu, watu wamenyamaza. Ukiangalia mambo ya Nithi Bridge, watu wanachukuliwa mashamba bila compensation. Na ikijengwa hawatalipwa. Hao watu watakuwa maskini kwa sababu serikali haitakiwi ijenge shamba yako kabla ya kulipa wewe. Hao watu wa Nithi Bridge mashamba yao inachukuliwa, nani ataongea juu yao? Mambo ya Makutano hii tulitaka tupate dual carriage kutoka Makutano, Embu, Chuka, Meru Town. Ile ya Nyeri inaendelea, hii ya kuja Meru ilisimama. Hao wabunge hawaongei, hawaulizi. Wakienda kwa Ruto wanachukua kila mtu 200,000, wananyamaza, wanarudi.
Hiyo ndio sababu labda wanasema mlima igawanyike.
No, sasa igawanyike ndio nini? Sasa hii wanashindwa kuuliza kwa nini? Ile tuliuliza hao hawaongei. Ukiangalia Ruto aliahidi 25 kilometers of tarmac kila constituency. Hakuna kitu imejengwa tangu achukue. Sasa ni mwaka nne anaenda uchaguzi. Hao wabunge wote tisa hakuna mtu anaongea. Aliahidi airstrip ya Mitungu na Gaito. Aliahidi ingine Kaaga. Hakuna kitu imejengwa, hakuna mtu anaongea. Mambo ya maji. William Ruto aliahidi Kithino Dam, Kathita Dam, Thangatha Dam, Mweru Water Project, Imenti Forest Dam na Iraro Dam na Igoji West. Hii kwanza ya Igoji ilitolewa ikapelekwa Uasin Gishu kwa Ruto. Wabunge wote tisa wamenyamaza. Governor amenyamaza, Women Rep amenyamaza, hakuna mtu anaongea. Ruto anakuja hapa anasema ati Meru itakuwa city. City haina sewage. Enda hapo soko ya Nkoromoni. Siku tumeenda hapo mkutano wa Rufu ndio hiyo. Sewage Meru Town hakuna. Gobo hakuna, Maua hakuna, siwa. Hakuna mtu naongea. Aliahidi. Mbunge amenyamaza.
Na kama watu wa Meru labda wako comfortable nao wakiwa kama viongozi wao.
No, watu wa Meru wanalia, wewe tembea town. Kila mtu ni one term. Hata saa hii nikipita kwa gari na wajui hata ni yangu. Everybody is unhappy. Hata nyinyi kujifanya mnajifanya hamjui. Wameru wamekasirika kwa sababu haya alikuja akasema ati itakuwa city. City haina maji. City haina ring road. City haina sewage. Si ni uongo tu kudanganya Wameru.
Mheshimiwa,
City si jina, city ni services. Lazima uweke haya. Ingia mambo ya matibabu. Alikuja hapa akasema atapeana 1 billion ya kufanya Meru Hospital level 6. Hakuna shilingi imekuja, hakuna mtu naongea. Wabunge wamekula, wameshiba, wamenyamaza, wanasema two term. Ruto aendelee, apewe two term, sisi hatuwezi toka kwa serikali.
Mheshimiwa,
Ingia mambo ya Nyambene Hospital, alisema itakuwa upgraded. Mpaka wa leo hakuna shilingi hata 10.
Actually,
Ingia mambo ya markets. Markets hii 17.
Mheshimiwa Riggy G,
Hii Gakoromoni alisema ataweka 1 billion, hakuna contractor amekuja. Haraimu haongei, iko hapa town. So mimi vile nasema, ndugu yangu, Wameru wako peke yao. For now, mimi nitafanya kazi ya kutetea pahali nitaweza, nisaidiane na Mithika Linturi na wale watu wanatafuta viti. Unasikia?
Tulikuwa na governor wetu anaitwa Kawira, Ruto akasema afukuzwe, mtu ya kuchaguliwa. Akipewa nafasi amalize kazi yake.
Lakini saizi ameambiwa huenda Kawira Mwangaza akarudi kwenye ofisi. Imekuwa ikisemekana hivyo sana sana.
Mimi sijui kama atarudi ni sawa, kwa sababu alichaguliwa na watu ya Meru. Ruto hangemtoa, alitumia wajumbe kumtoa na ma MCA. Angewacha tu kama watu ya Meru wako na shida na Kawira, wamtoe baada ya miaka 5, vile tulifanya Kericho. Na huyu Ruto ni mkali. Impeachment anakubalia tu mlimani. Pale kwake Kericho, watu walitaka toa governor, nilikuwa deputy. Akaniita, akaniambia sitaki kusikia hiyo maneno. Kwenda ita UMC umwambie sitaki ujinga, wakome. Nikawaita nikaambia rais amesema hataki hiyo maneno, nikalala. Na ukiangalia impeachment inafanyika hapa mlimani. Ametoa Kawira, ametoa mimi. Na ni yeye ametoa, wabunge wamesema walipatiwa pesa. So yangu ni kusema nikiwa hapa Meru, watu wetu wa Meru, tafadhali msiangukie hiyo mtego ya Ruto kusema ati tuachane na Wakikuyu na Waembu na Wambere. Anataka kutukalia vile Moi alitukalia miaka 24. Wacha sisi wote tukae pamoja, tutoe yeye mwaka ujao, kwa sababu kura yetu kama imeshikana atatoka asubuhi. Kwa sababu sisi nimepima, nimeona tutakuwa kama milioni 8. Tukiwa milioni 8 tukiongeza na ya makuzo wetu na watu ya payslip wale ambaye wanakatwa mshahara, hata nyinyi najua mtatupigia kura kwa sababu payslip yenu pia mumekatwa pesa ya housing, mumekatwa ya SHA, mumekatwa ya NSS. Hata nyinyi mnalalamika, ni vile hamwezi ongea hapa na ni sawa, hiyo msiongee, lakini mimi hata naona uso yenu na roho zenu, naona hata nyinyi mnataka mabadiliko. So mimi niseme nikimaliza, Martin, the Meru people are on their own. They have no leaders. Nimetembea hiyo ma MCA yote nasema ya serikali hii yote, nimekuja nikiuliza, wanasema huyo ni one term. Mtu yote ako pande ya Ruto, mtu yote ako pande ya huyu Governor Bonoko. Hao watu yote ni watu ya kwenda nyumbani, kwa sababu waliwachilia wale watu ambaye waliwachagua, wakaenda kufuata tumbo zao kwa Ruto. Ruto anatufinya, hakuna kazi anafanya, anatugawanya, anachukua mashamba yetu, na wale viongozi walichaguliwa na raia wote wamenyamaza.
Mheshimiwa, kwenye chama yako ya DCP, sasa umesema Meru kuna shinda, but pia kuna shinda kwenye chama yako. Unapoongea na watu ambao inaonekana wanaweza wania kupitia chama yako na washinde, they have some reservations. Wanasema the structure ya DCP leadership hapa Meru haina wazi. Sijui kwako mwenyewe kama kiongozi, hilo swala unalishughulikia vipi kuhakikisha watu ambao wangetaka kusimama kupitia DCP hapa Meru watapata haki?
Chama yetu ni mpya, ni ya mwaka moja, na chama yetu inaenda mzuri sana. Tangu tuanzishe tuko na viti 4. Tuko na MCA ya Narok Township, tuko na MCA ya Kariobangi North, tuko na MCA ya Kisa East, na ile ushindi tumepata juzi Member of Parliament ya Ol Kalou. Tunaendelea mzuri. Kila chama ikianza iko na matatizo kidogo kidogo, na tutaendelea tukitatua. Yangu tu ni kuahidi watu ya Meru ya kwamba tutalainisha ile structures iko, kwa sababu tulipoanzisha chama bado fanya uchaguzi. Tulipick watu hard picking. When you are hard picking unafanya makosa na hapa unaenda ukirekebisha. Na ndio niko hapa nitarekebisha hiyo makosa. Ya muhimu ni wajue ya kwamba chama imekubalika. Kila mtu anataka hiyo chama, na hiyo chama tutakuwa na free and fair nomination. Hiyo ndio kitu ya maana sana, ya kwamba mimi mwenyewe kama party leader, pia nikiwa mtoto wa Meru, siwezi kubali kuwe na nomination ambaye haina uhaki na usawa. Kwa hivyo zile shida kidogo kidogo zinaweza kuwa kwa ofisi, tutaendelea kurekebisha. Hata nimewaambia watu ya hapa, Captain Mithika Linturi ni National Organizing Secretary. Yeye ni officer wa kitaifa. Hata ingilia nomination ya Meru, na hata akitaka kuingilia hatuwezi mkubali, kwa sababu hatuwezi mkubalia. Yeye lazima aondokee, kwa sababu yeye anataka kupigania kiti ya governor. Hizi viti ingine yoyote ya MCA ya kila kitu, lazima watu ya Meru wapatiwe nafasi, wafanye free and fair nomination. Yule kiongozi ambaye atakuwa na ushawishi ndio tutapatia tiketi yetu ya kupigania kiti ambaye anataka.
Pengine mheshimiwa, kuna mtazamaji anasema kwamba ilikuwaje ukampea Senator Methu ambaye yuko hapa, mko naye hapa Meru leo, kuwa Secretary General wa chama cha DCP na sio Mithika Linturi ambaye anaonekana kuwa na ushawishi mkubwa na pia experience kubwa katika siasa?
Mithika Linturi ni National Organizing Secretary. Kazi yake hata ni mingi sana kwa sababu ako na experience ya kutosha. Linturi hapana, Unajua kazi ni mingi.
Lakini powers mingi, mheshimiwa, ziko na Secretary General.
Kuna ile kazi ya msemaji, na tukaona Methu kwa sababu ako pale Senate, ako Nairobi, pahali mambo inakuwa moto moto, akuwe pale. Linturi pia anatafuta kiti cha gavana.
Lakini Linturi tulimpatia National Organizing Secretary kwa sababu ya mipangilio. Methu hana experience ile Linturi yako nayo ya mpangilio ya siasa. Linturi ndio National Organizing Secretary. Hii kazi yote unaona mpaka Ol Kalou mwenye kupanga ni huyu Mithika Linturi. Na hii kazi ya National Organizing Secretary si kazi ya kutangazwa, ni kazi ya kuunganisha mawaya huko chini, na ndio ya maana sana.
Lakini sasa hiyo inamweka haonekani sana bana. Inafanya
Nimekuambia kuna ile watu unaonekana pale. Kuna watu wako ile inaitwa backroom. Hata nyinyi kwa studio, nyinyi ndio mnaongea saa hii. Hii watu wanachukua hii kamera ni muhimu hata kuliko nyinyi. Wale. Na wamenyamaza waongei, hata wajulikani, hakuna mtu anajua hawa. Lakini bila hawa hamwezi kuonekana. Linturi ni mtu ya nyuma.
Ndio.
Ndio engine ya DCP. Hii umaarufu tumepata in one year. Heko ni kwa Mithika Linturi. Kwa sababu Linturi yako na experience ya siasa.
Lakini ukikaa nyuma mheshimiwa katika siasa utasahaulika.
Tena wacha nikwambie, hapana, hapana, Linturi ako na experience. Hata mimi nikienda ku negotiate, siku tutaenda ku negotiate ya kwamba nani atakuwa flag bearer, mtu yangu ni Linturi. Alikuweko wakati ya Uhuru na Ruto, amekuweko, ako na experience, ni chuma ya zamani na ni mtu muhimu sana kwa chama yetu, lakini si lazima ati aonekane. Na nimekupatia very good example. Hao wako na kamera, hakuna mtu anajua majina yao. Wewe Martin ndio unajulikana, lakini bila hao watu huwezi onekana. So Linturi is okay, na kazi anafanya ya National Organizing Secretary kama chama tunajivunia na tunampongeza.
Mheshimiwa Gachagua, wewe ni kwa sababu in many instances watu wamekurefer wewe kama mkabila. Actually, Aden Duale alisema kwamba kwa sababu ameitwa na NCIC, alisema kwamba hataenda kuitika NCIC kabla wewe haujaitwa.
Mimi niitwe anataka niitwe nimefanya makosa gani?
Alisema utaitwa na NCIC kwanza. Anasema wewe ndiye mkabila namba moja Kenya.
Anasema akiwa nani? Mimi nikuulize one, yeye si NCIC. Yeye ameongea matope, amesema watu ya mlima ni mafisi. Mimi bado tukana yeye, bado tukana mtu yeyote. Ile wanasema mimi ni kabila ni kupenda watu wetu. Kama ukabila ni kupenda watu wenu, nimekubali. Mimi napenda watu wetu kwa sababu ndio wamenichagua. Mimi isipokuwa ni watu ya mlima singekuwa deputy president. Hao watu ya mlima, Ruto alinichukua atege kura za mlima Kenya. Because bila mimi angepewa. Nilisikia akijivuna juzi ati alijilete mlima. Sasa hiyo Ol Kalou alinyolewa kwa bwana hakujilete kama yeye alijilete mlima. Mimi nilikuwa deputy president kwa sababu ya kura ya mlima. Na watu ya mlima waliniamini niwatetee na mambo yao. Hawa akina Aden Duale wananiita mkabila kwa sababu mimi natetea watu ya mlima. Kama leo akisema sisi ni fisi na mjibu, anataka ninyamaze. Vile Kindiki alinyamaza, Omar akisomea watu ya mlima, Kindiki amenyamaza. Ndio wanasema yeye ni nationalist. Kama ni mimi haingefanyika. Mimi ni kiongozi wa kitaifa lakini nimetoka mlimani. Mimi ni Mumeru hapa. Ukiingilia Wameru nitakabiliana na wewe kwa sababu kila mtu ako na kwao. Ningetaka waseme mimi ni mkabila. Ni nani nimefuta kazi kwa sababu ya ukabila? Ni jamii gani nimetukana? Martin. Ningetaka nitolewe clip nimetukana wa Somali, nimetukana Waluhya, nimetukana Wakisii. Mimi bado tukana mtu. Ile wanasema mimi ni mkabila ni kwa sababu ya kupenda watu wetu.
Na
Hiyo nafasi ya kupenda watu wenu niwachiwe. Mimi napenda watu wetu. Na mimi nasimama na haki yao, na mimi nawatetea, mimi nawachunga na maslahi yao mimi naangalia kila siku. Na si kusema kwa sababu napenda watu wetu ninachukia wengine. Hapana, mimi napenda Wakenya wote, lakini pia napenda watu wetu zaidi. Na hiyo ni haki yangu na hakuna mtu anaweza kuniondolea hiyo.
Hiyo ndio inafanya mtu kama CS wa Interior, Kipchumba Murkomen, na by the way sounds ni kama yenu nyinyi wawili is personal.
Na hapana.
Na ndio mwenzangu hapa alikuwa anakuuliza kama kuna watu ambao wanafikiria kwamba siasa yako ni ya kujipiga kifua.
Mimi sitaki niongee mambo ya hiyo mtu ni mfanyikazi. Mtu ya ligi yangu ni William Ruto. Hata Kindiki nimewachia kina Methu. Hata hiyo akina Murkomen, hiyo ni wafanyikazi ya William Ruto. Mimi ni mtu bwana alichaguliwa na watu milioni 7. Mimi ni mtu naongoza kura ile mingi sana kwa Kenya. Hiyo ndio wanasema ni kujipiga kifua. Hiyo ni kusema ukweli, kusema hiyo kura iheshimiwe. Mimi nasema mlima iheshimiwe. Ndio wanasema mimi najipiga kifua. Kusema mlima iheshimiwe iko makosa gani? Nikiona iko madharau, iko matusi, iko hii maneno ya kuingilia watu ya mlima Kenya, kuwatukana, kuwaita hii, mimi nasema hapana. Ndio wanasema mimi najipiga kifua. Lakini si maneno tutapiga kura. Unajua hii maneno ya kura ndio yanaleta heshima.
Kindiki alikuwa amesema Ol Kalou watu wataheshimiana, si waheshimiana? Tumekutana nao pale. Sasa tunapigana nguvu. Next year tutaonana.
Yes.
Wacha nikurudishe Meru, sorry Mwenda. Wacha nikurudishe Meru kidogo, Mheshimiwa Gachagua. Hivi majuzi ulisikika ukisema kwamba hakuna haja ya State Lodge Meru, kwa sababu kuna State Lodge ingine Sagana. Na wakati ulikuwa deputy president ulikuwa you on record ukisema kwamba tunahitaji kuwa na State Lodge hapa, ndio mkikuja na president mnapata mahali ya kutulia.
Nilisema hivyo.
Juzi pia, si jana, nimekusikia pia ukisema kwamba leo actually ukisema kwamba unataka kuja, unataka pia wewe kujenga kwako Meru.
Kwangu ndio.
Meru hapa.
Kwangu.
And now what will be wrong na president akuwa na State Lodge?
Kwangu mimi sijengi kwa msitu. Najenga kwangu. Siku hiyo nikiwa deputy president, nataka utafute clip.
No.
Rahim alisimama akasema msitu ikatwe. Nikamwambia hapana, hatuwezi kata msitu. Hatuwezi kata msitu kujenga State Lodge. Hakuna haja. It's not a priority.
Sagana imejengwa kwa msitu.
Kama lazima ijengwe, serikali inunue shamba, isiharibu mazingira, isiharibu water catchment area, kwa sababu ikiwa tuko na State Lodge hapa alafu mito yote ikauke, watu wakose maji, hiyo State Lodge ni ya kazi gani? Hiyo State Lodge ni ya mtu mmoja kukaa na anakuja analala maybe once a year, alafu anatoka anaenda. Kama mito yetu yote itakauka kwa sababu msitu umeharibika, hiyo State Lodge haitakuwa na haja. Wakati huo na nilikuwa deputy president, Ruto alikuwa amekaa hapo, Rahim akasema ikatwe msitu. Nikaamuka nikamwambia hapana, Rahimu umepotea, hatuwezi kata msitu, serikali itafute shamba inunue vile mimi nimenunua. Mimi nimenunua, mimi sikati msitu, mimi najenga kwangu vile wewe utajenga kwako, kila mtu ajenge kwake. Si kusema State Lodge haina haja, nilisema si priority for now ya kwamba tuchukue msitu tuharibu mazingira na chemchemi za maji.
Msitu ni ya serikali na serikali inajenga kwake kwa msitu.
Msitu iko sheria ya msitu. Hii msitu ya Mau imepiganiwa siku hiyo yote na Wamasai, kwa sababu ukiinterfere nayo ina interfere with the water catchment area, inalete kiangazi. Iko haja gani tuharibu Imenti Forest tujenge State Lodge? Na ndio watu ya Meru wanakataa.
Mtu atakuuliza Sagana State Lodge haijajengwa kwa msitu?
Sagana State Lodge ilikuwa inaitwa Royal Lodge. Ilijengwa na Muingereza before I was born. Before I was born. Na iko hapo, tuliikuta hapo. Ilijengwa wakati ya mzungu. So hatuwezi ongea juu yake. Sisi tunaongea mambo ya leo ya kwamba ni makosa kuharibu msitu ile inasaidia Wameru kupata maji, kwa sababu Wameru wanahitaji maji, hawahitaji State Lodge. State Lodge ni ya rais mtu mmoja, na yeye akai hapa. Sasa akijenga State Lodge akuje akae, kuwe hakuna maji, kuwe na kiangazi, si Wameru wataumia?
Mheshimiwa, Wameru wanahitaji airstrip.
Yeah?
Wanahitaji airstrip.
Wanahitaji, lakini hawana kwa msitu. Si kulikuwa na hii ilikuwa imetengwa pale Kaga.
Kaaga na ndio hiyo sasa inajengwa pale kwa msitu wa Kithoka.
Iko haja gani ya kujenga? Iko haja gani ya kujenga msituni? Na kulikuwa na pahali ilikuwa ijengwe. Si ijengwe pahali inatakikana. Ilikuwa pale Mitungu Central. Iko Kaga Airstrip. Hata iko airport hapa Isiolo, hakuna mtu anatumia. Si Isiolo ni hapa. Si ilijengwa na pesa mingi, international airport is empty. Hakuna mtu anatumia.
But pale mheshimiwa ni only 3 kilometers zina tumika.
Lakini ni msitu. Let us know.
Actually ni kwa mpango wa kufanya Meru City kwa sababu wanasema wanajenga State Lodge pale.
Meru itakuwaje city mheshimiwa kama hatuna airstrip?
Lakini wa Meru, lakini iko haja gani tukue na city na hatuna maji? Hiyo city itakuwa na maji gani? If the rivers dry, tukue hatuna maji, hiyo itakuwa na city ya saa ngapi? Lazima tukue watu ambaye tunatumia akili. Iko haja gani tuseme Meru the city iwekwe jina kubwa, welcome to Meru City, na hakuna maji? What for?
Mheshimiwa, mwanzo wa hii mwezi ulikuwa hapa Meru na ikasemekana ulipewa gari aina ya Prado na wakili Mugambi Manyara, na kulikuwa na wageni wengine kama Mithika Linturi, Lenny Kivuti, Mheshimiwa Biriri, Karo Muriuki, na wakachanga milioni 10 wakakupea uendelee na kampeni huko Ol Kalou. Tunauliza kwa nini waliamua kumpea Riggy G gari na pesa? Hivi ni shares wananunua?
Nani alikuambia ilipeanwa pesa?
Inasemekana hivyo.
Na nani? Wewe leta, usilete fitina kwa issue.
Haya, kwa nini waliamua wakupe gari? Ni shares wananunua kwenye serikali yako?
Hakuna shares wananunua hiyo gari, hata si Mugambi amenipea. Ni wajoba wangu na wa familia yetu. Wamesema mimi nafanya kazi ya kitaifa, mimi nafanya kazi ya jamii, Wakaniongeza gari na nikashukuru.
So wajomba wako unamaanisha Wameru?
Na sio wao peke yake, niko na magari zaidi ya 30 ile natembea naye na iko kwa kazi. Na yote nimepewa na watu ya jamii. Hata hii wa Meru walichelewa, watu ya nyumbani. Tangu nitoke serikali, siku gari zangu zilipigwa Witima na serikali gari 4. After 5 days nilitoa magari karibu 6 na watu ya jamii. Wale ambao wanafurahia vile mimi napigania hii jamii, mimi sina kazi, mimi sina mshahara, mimi nafanya kazi ya kupigania jamii. Jamii yenyewe ndio inanisaidia. Inasema wewe kiongozi, tunaona kazi yako ni mingi. So wale walitafuta gari wakanunua, wakaniita, nikapokea na nikashukuru.
Kwa hivyo wakili Mugambi Imanyara aliongoza jamii katika
Aliongoza jamii na ni mzuri, na huyu ni kiongozi mzuri. Wao walimtafuta kwa sababu my relatives are around his area na wanajua yeye ni rafiki yangu. Wakamwambia tafuta our son akuje. Wakanunua gari wakanipatia. Na hiyo gari hata nimepeana ilikuwa Ol Kalou. Hata ilipigwa mawe. Unaona? Sio ati gari yangu ya kutembea naye, ni gari ya kazi ya jamii.
Yeah.
Yes.
As you do that, Mheshimiwa Riggy G, wabunge wa Meru walikutana siku mbili mfululizo wiki iliyopita. Na waliamua kwamba hivi karibuni watatoa mwelekeo ambao Meru County itachukua kabla ya 2027.
Ati watoe mwelekeo hao watu ya Ruto. Hakuna mwelekeo wanaweza toa.
Wabunge wa Meru.
Hakuna mtu anaweza sikiza hiyo wabunge. Hao wa Meru wamesaliti watu. Wabunge hao wamesaliti watu wa Meru. Waliwacha watu wa Meru 3 years ago. They have lost touch with the people of Meru. They have no idea what is going on. There is nobody they can tell anything. Labda watoe mwelekeo wao vile wataendelea kukula kwa Ruto, ama vile watatafuta chama ya wheelbarrow, ama vile wanataka kuja kwetu, ama vile watafanya. Kwa sababu ukweli ni kwamba tangu Ol Kalou kimeumana kwa hii wajumbe ya mlima. Wamekwama kabisa. Moja, women rep ya Murang'a alileta ile watu walitupiga huko, walipiga watu huko Ol Kalou, anaitwa Betty Maina. Askari hao wanaitwa Nairobi Sierra, waliua watu huko na rais ikalete shida, rais akakasirika. Hao maaskari wakapigwa transfer, wengine wamerudi, wengine wanafichwa, wengine wanafichwa. Sasa nimeambiwa na mtu saa hii nikija, rais alikuwa hachukui simu zake kwa muda. Sasa alikuwa anaonesha wenzake message, anaandikia rais, anamtisha, anamwambia mimi ukicheza na mimi nitaenda kwa Riggy G, nitaenda Wamunyoro. Nikienda Wamunyoro mimi huko nitapewa nafasi kubwa sana na nitakuacha. Anatisha rais kwa sababu rais hachukui simu yake. Mimi nataka nimwambie rais, huyo mama ukae na yeye, mimi simtaki kwangu. Ako na damu, ako na damu ya ile watu waliuawa Ol Kalou. Kwa DCP hawezi kubalika huyu Betty Maina na bwana yake. Hawa ndio walitupiga Witima, wakapiga kanisa ya Kristo. Hawa ndio wameua watu Ol Kalou. Huyu Betty Maina na huyu bwana yake. Hata wakija DCP, kama ndio DCP Peter lazima wakuje, waje ianguke. Asitishe rais. Alikuwa anaonesha marafiki zake, anamwandikia message, anamtisha kwa sababu hao watu ya mlima, hao MPs wamekuwa wakitisha rais sana. Hata sisi usipotufanyia hii tutaenda Wamunyoro. Na kwa sababu rais ananiogopa, anashtuka, anawafanyia vile wanafanya. Nataka nimwambie rais pahali yako, huyu msichana anajigamba amekuandikia message atakuja kwangu. Wewe kuwa na amani, kwangu hawezi kubalika na siwezi mkubali. Ako na damu ya ile watu waliuawa Ol Kalou. Yeye ndiye alisimamia askari wakanajisi akina mama. Akija kwetu itakuwa ni balaa. She has blood on her hands. We don't want her anywhere.
Hayo malalamiko, CS Kipchumba Murkomen alisema muende muandikishe kwa polisi.
Yes.
Mbona hamjaandikisha?
Sasa tuandikishe nini? Utashitaki polisi wapi? Hao watu walipiga watu ni polisi. Utashitaki polisi wapi?
Kuna IPOA.
Hapo gani hakuna kazi inafanya. Siku watu wetu walipigwa pahali inaitwa Gondo huko Murang'a, kina Methu, wakapigwa marisasi. Ilikuwa reported kwa IPOA 1 year, nothing has been done. Hiyo IPOA ni watu ya Ruto wako huko ndani. So sisi tunangojea mwaka ujao, kama unless watuue. Sasa hii Ol Kalou, wewe uliona video, watu wamevaa mask, hoods na wako na bunduki, na ndio hata foreigners wanauliza ni wapi watu wako hooded wanabeba bunduki unless ni terrorist? Because why are police hiding their identity? Why do they travel with unmarked cars? Because they are criminals. Hawa watu wamepigwa transfer. They were supposed to be arrested, yeah?
Wapelekwe kotini. In fact, a senior police officer amenitafuta. They are very bitter because National Police Service, huyu Murkomen ameconvert, imekuwa a criminal enterprise, ya kwamba huwezi tofautisha goons na polisi. Goons wanatembea na gari ya polisi. Sasa hao watu walipiga watu Witima ndio walikuwa Ol Kalou. Wale wanatembea na huyu Betty Maina, mmoja anaitwa Humphrey Wainaina, mwingine anaitwa Anthony, mwingine anaitwa William Mwangi. Wangali wako na huyu Betty Maina, waliua watu wa Ol Kalou, hawajashikwa, hawajashtakiwa. Wengine walipelekwa mbali, wamelia, wameletwa karibu. Mmoja anaitwa Eric Obiero, amepelekwa traffic Kitengela. Mwingine anaitwa Owen, amepelekwa traffic hapo Mlolongo. Kuna wengine, yeah? Akina Henry Rotich, akina Peter Matu, Kevin Okoth, Onyango, wangali wako pale. Sasa mimi nakwambia, mimi nilipelekea IG.
Hii information unatoaga wapi?
Unajua Murkomen hata hajui kitu inaendelea Kenya. Kazi yake ni kelele. Unajua hatujaona minister wa usalama kazi yake ni kupiga kelele. Minister wa usalama kazi yake ni kufanya, hawaongeangi. Anafanya, anatoa taarifa kama kazi imefanyika. Huyu ni pere pere pere, kila mkutano amekuwa mwanasiasa. Oh, tutashika Gachagua. Alianza kusema nikiwa Amerika. Akifika hapo atashikwa. Nikafika, nikakuta goons, hakuna polisi ya kunishika. Amesema nitashikwa karibu mara 20. Oh, huyu tutamshika, tutamshika. Unajua nilimwambia asome. Kuna kitabu ya Wole Soyinka. Inasema kwa kimombo, "A tiger does not proclaim its tigritude, it pounces." Sio kama unanielewa? Mimi mwenyewe nilienda kwa IG nikapeleka hii majina na ushahidi, video, photographs na majina ya ile watu walitupiga Witima. Instead ya hiyo watu kushtakiwa, wakapewa promotion, wakaongezwa mamlaka. Mpaka saa hii wengine wanakuwa trained Moyale ya kusumbua watu wakati wa siasa. So these names nimesoma hapa, siko na IG.
But mheshimiwa, huyu IG,
Sasa Murkomen ananiambia niende niripoti kwa nani? IG is a senior most police officer in Kenya.
but huyu IG unasema hata
IG apeani OB, apeani
Ati?
hana vyeti.
OB.
No, nasema si ni no, ngoja kidogo.
Yeah. Si lazima ianze somewhere. Yeah.
See, this is a very serious attack on a church.
Yeah.
Wale walipigwa walienda wakaripoti Witima Police Post. Since no action was taken, mimi nikaenda na Kalonzo na Martha Karua, tukampelekea majina na evidence. Tukamwambia ilikuwa reported police. No action has been taken. This is more evidence. Tukamwachia. Akasema mrudi after 14 days. Kurudi akahepa. Karibu avunjike mguu akitoroka. Akatuhepa, akataa kutuona. So unataka hii watu walikuwa Ol Kalou. If you look at NTV, imetoa hiyo yote video, magari ya John Njuguna Kawanjiku, mbunge wa Kiambaa, hajashikwa. Hao polisi picha zao wanajulikana, hakuna mtu ameshikwa. So what is the need ya kwenda polisi? What for?
Mheshimiwa, pengine kutokana na kutoshughulikiwa kwenu na IG ndio maana umeanza kusema kwamba ako na vyeti feki.
Hiyo nilisema tu kwa sababu ninajua mimi sasa imefika pahali lazima nieleze Wakenya ukweli. Eh? Huyu jamaa amekaliwa sana na William Ruto. Na hakuna kitu anaweza fanya kwa sababu makaratasi yake ni gushi. Unasikia?
Mbona unatuambia sasa hivi mheshimiwa?
Kwa sababu imefika pahali lazima Wakenya wajue. We know Kenyans cannot understand why. Ametuma watu wa Ol Kalou 2000 police officers, ametangaza 4 platoon ya GSU, 4 platoon ya anti-stock theft unit. Watu wamekuja, watu kama 30 wameumiza watu the whole day, na wale wamekaa. GSU wamekaa, anti-stock theft wamekaa, wale police uniform wamekaa, county commissioner ametupiwa tear gas na IG amefunga mkono. Si lazima ningeeleza Wakenya kwa nini hana mamlaka, because yeye ndiye aliweka hiyo security. Wamekuja wale wamevaa civilian na wako na hoods na ni polisi, wamepiga mpaka wale wako na uniform, wale waliwekwa na IG, and there is nothing he can do. Amefungwa mkono.
Na pengine Martin amekuuliza hii information yote unatoa wapi? Dakika moja tu Martin.
Si mimi natoa kwa polisi. Polisi wanalalamika sana. Nimekuambia polisi hawataki ujinga. Wanauliza, sisi tulienda pale Kiganjo Training College, wengine tulienda pale Embakasi, tumeenda through training, tumekula kiapo.
ya kulinda maisha na mali. Imekuwaje sisi sasa tunapiga watu na kuumiza watu kuliko kulinda hawa? Imekuwaje sisi tunalazimishwa kusimamia goons waumiza watu? Polisi wanalalamika sana.
So polisi ndio wao ndio wanakuambia.
Wanalalamika sana.
Wajua,
Wanalalamika sana.
sijui kama Kenya kuna hii sheria, lakini Marekani hii wanaita espionage.
Information itakuja tu na there is nothing they can do, na itaendelea kuja na tutaendelea kuambiwa na wale watu wako ndani ya serikali who are not happy with this, what is going on. Akishikwa shauri yake, lakini sisi kwa upande yetu tunawalinda.
Okay.
I can tell you 95% of officers in the National Police Service hawataki ujinga. Hapo Ol Kalou, hapo Ol Kalou, most officers walifanya kazi vile kitabu inasema.
95% is a big number.
They were very firm, very firm. Hawa wakija wanafunga gate, wanaambia wananchi msitoke hapa kwa sababu wataogopa kupiga nyinyi wote risasi. Most officers saa ile uchaguzi ulitangazwa walisherekea kwa sababu hata hao wanaona hii ni ujinga. Itakuwaje polisi ameandikwa, analipwa na mwananchi, taxpayer, anatakiwa kulinda mwananchi, ndio amejihami, anaumiza mwananchi? Most police officers hawataki hiyo ujinga na wanalalamika sana, na ndio tunapata hii information kama hii majina sasa, mpaka huyu amepelekwa Mlolongo, huyu amepelekwa Kitengela. Si ni polisi wananipatia, wananiambia sasa wale watu wameficha fichwa ndio wasionekane, lakini hawajapelekwa pahali yote na kuna pahali kesi itaenda.
Wakati 2022 wakati wa campaigns, mliahidi kwamba polisi hawatatumika kisiasa.
Ndio.
Na kama vile unavyosema sasa ni kama wanatumika kisiasa.
Sio kama wanatumika.
Sasa kama mtachukua uongozi kutakuwa na tofauti gani na watu wanaweza waamini vipi? Mheshimiwa Riggy?
Mimi tulikosana na William Ruto kwa sababu ya hizi tabia. Mambo ile yote tuliahidi watu waliruka. Tulikuwa tumesema ubomoaji hakuna. Kusafirisha watu bila pahali ya kwenda hakuna. Mauaji hakuna. Extrajudicial killing hakuna. Abduction hakuna.
Nilisikia Methu,
Tulipoingia akaanza hiyo maneno.
Mheshimiwa Methu juzi mkiwa Ol Kalou huko alisema kwamba ukichukua kiti ya rais umpee kiti ya Minister wa Interior siku 14 anyoroshe.
No, hiyo sasa unajua sasa mwanasiasa akiongea lazima anafurahisha watu. Unasikia anasema ukinipatia nitasort out hii maneno. Hiyo ni kuongea tu anaongea. Lazima no.
Inaanzaga hivyo until it comes, yeah.
Hiyo ni kuongea, hiyo ni kuongea. Sisi tutakuwa na manifesto yetu. Na mimi nimeahidi kama party leader wa DCP na presidential candidate, Mungu akinionekania kupitia Wakenya nichaguliwe kama rais wa Jamhuri ya Kenya, jambo la kwanza nitafanya radical surgery kwa National Police Service. Hao maofisa wote, rogue police officers, lazima we weed them out. Na hawa wote walituattack Witima, Ol Kalou, wataenda kotini because the evidence is there. In fact, hiyo ya Witima, police officers wale walifanya uchunguzi, hiyo file ilienda kwa DPP, walinitolea kopi ya hiyo file, niko naye, wakaniambia hii kitu hakuna pahali naenda, lakini chukua hii kopi ukae naye. Those officers plus those two members of parliament wataenda kotini. The file is complete ya kusema washtakiwe. So saa ile watu ya DCI waliona hii watu hakuna pahali wanaenda, nikatolewa file copy niko naye, so that hata hiyo ikipotea it can be reconstructed. Hawa watu wamefanya Ol Kalou wote, tuko na CCTV pahali walikuwa wanaumiza watu kwa mahoteli, tuko na video evidence, tuko na photographic evidence, tuko na witnesses na tumecompile because vile tumeona ile maneno yanaendelea hii Kenya, nimeambia wananchi waendelee kudocument excesses of police officers and goons. Kuna wale goons waliniumiza pale Limuru, tuko na evidence yao, wataenda kotini. Number two, tutafanya radical surgery. Wale rogue police officers lazima waondolewe and we'll make the national police officer professional and independent. Tutafute a good IG anajua ni nini anafanya na ako na makaratasi sawa sawa.
So wengine wanasema hii mambo ni wewe mwenyewe unapanga kutafuta sympathy kwa Wakenya.
Well, kwa nini wajanishika? Kwa nini hawajashika? Kama hiyo watu ni yangu, si wangeshikwa kitambo? Hii Murkomen na shida akisema atanishika, si angeshika hiyo watu kitambo? Kama hii goons ni yetu, si wangekuwa Kamiti saa hii? The fact that they are not arrested, you don't need rocket science to know ni watu ya serikali. Kama wangekuwa ni watu wetu, wangekuwa hata wameuawa. Kama ingekuwa ni watu ati sisi tumetuma, wangekuwa wamefungwa kitambo. Those are police goons. Those are government goons.
Na ndio hawezi shikwa.
Mheshimiwa, recently, one Honorable Kalonzo Musyoka, it appears like he has already slowed down on his engagement with the opposition campaigns. Eh? Does it concern you? There is a speculation that he is engaging in the government.
Si wewe, sikia ndugu yangu, si utafuta Kalonzo muulize hiyo swali.
Does it concern you?
Mimi naitwa Rigathi Gachagua.
Does it concern you?
Mimi naitwa Rigathi Gachagua. Mimi ile kitu that concerns me ni vile Ruto ataenda nyumbani. Hiyo ndio iko kwa kichwa yangu. Hiyo niulize vile ataenda nyumbani. Ile iko namba 2 ni vile hii mlima haitagawanywa. Vile itakaa kama jamii moja. Kwa sababu nguvu yetu, umoja wetu ndio nguvu yetu. Na ndio Ruto aende nyumbani, lazima hii mlima ikae ikiwa kitu kimoja. Mimi ulize hiyo maneno mawili. Hii ingine tafuta Kalonzo umuulize.
Unahisi kwamba mnahitaji Kalonzo kwenye muungano wa upinzani?
Mimi tu Kalonzo si tunafanya kazi na yeye. Lakini vile anaendesha siasa yake, unajua kila mtu is different. Kila mtu ni tofauti. Mimi yangu ni kuunganisha mlima. Namba 2 ni kutafuta marafiki. Nimetafuta Wama wako DCP. Nairobi nimeunganisha. Kalonzo ni rafiki yangu. Wamalwa ni rafiki yangu. Mimi nimepanga siasa yangu mzuri. Lakini vile kiongozi anaendesha siasa yake day to day, hiyo swali utamtafuta umuulize.
Na ikifika hapo mbele kwenye kutafuta kiongozi wa pamoja, karata iangukie Kalonzo na vile anaenda pole pole, je, utamuunga mkono?
Okay,
Sasa hatujafika hapo. Mbona wewe unataka tuende mbele bado maneno bado, twende pole pole. Kwanza kila mtu aunganishe. Na mimi nafurahi sana na hivi vijana huko magharibi. Nimefurahi sana. Na nimewaambia juzi, wacheni kusugua kila pahali. Kwanza endeni muunganishe. Magharibi muunganishe. Mlima nimeunganisha. Ukambani aunganishe. Matiang'i aunganishe. Tukimaliza kuunganisha tuketi, tuulize hii watu yote tumeunganisha wataongozwa na nani? Eh?
Are you feeling ni kama unabeba the most weight kwa hii siasa ya opposition?
Well, lazima nibebe kwa sababu makosa mingi imefanyika Kenya ni yangu na watu ya mlima. Sisi ndio wenye hii makosa yote, lazima turekebishe. Kwa sababu isipokuwa ni sisi, hii Ruto angekuwa president. Amehangaisha Wakenya, Wakenya wote wanalia. Isipokuwa ni kura ya mlima hangekuwa rais. Kwa hivyo makosa ni yetu, na mimi nimekubali, nimeomba msamaha kwa Wakenya.
Lakini hata hivyo, are you concerned hao wengine wenzako sasa they are slow on?
Mimi no. Unajua sasa, unajua hawa bado fanya ile makosa mimi nilifanya. Kalonzo hatukosea. Kalonzo alikuwa amekataa Ruto. Huyu Matiang'i alikuwa amekataa Ruto. Huyu Wamalwa alikuwa amekataa Ruto. Kwa hiyo grupu yetu yote mimi ndio nimebeba makosa ile mingi. Kwa hivyo lazima pia niweke bidii zaidi kurekebisha ile makosa ambayo nilifanya. Na ndio nimeuliza watu ya mlima, hii makosa tulifanya pamoja, tusaidiane turekebishe hii makosa ndio Kenya isimame.
No.
Pengine
Sifuna, sorry. Edwin Sifuna is coming out very strong kwa hii siasa.
Yeah. Yes.
Hii ni kitu ambayo inakusumbua, like atakuja ku take over?
Ah, bana. Mimi nafurahi sana. Mimi unajua mimi ni mtu sijipendi. Mimi nimesema mimi nataka nikuwe ndio nitapeperusha bendera ya kupeleka Ruto nyumbani, na niko na uwezo na niko na watu ya kunisaidia. Niko na kura za kutosha. Lakini kama haitakuwa ni mimi, kuwe ni mwingine, nitaunga yeye mkono without any condition. Sifuna akiwa strong ni furaha yangu. Nimesema juzi kwa interview ya KTN, mimi napenda hao vijana. Hata nimempigia leo nimemwambia well done. Pongezi, endelea. Unganisha. Usilale. You know wale ambaye tunataka Ruto aende nyumbani. Ni furaha yetu tukiona watu wakiunganishwa. Kwa hivyo ile Sifuna wanafanya na akina Eugene Wamalwa na wengine pale magharibi, we are very happy kwa sababu Ruto tumemfukuza mlimani, amehamia hapo. Anataka kwenda kudanganya hiyo Waluhya vile alitudanganya. Kwa hivyo tukiona Sifuna na wengine wanafunga, sisi ni furaha yetu.
Lakini mpango wenu haswa ni nini? Kwa sababu President Ruto anasema hamna mpango. Hata akili amesema hamna.
Sasa si yeye tunashindana na yeye. Mpango yetu ya kutoa yeye anashughulikia nini? Sasa yeye tunataka kumtoa. Anataka kutu advise vile tutamtoa. Yeah, relax. Kama anaona hatuna mpango, mbona anaongea juu yetu kila siku? Kama sisi hatuna mpango, kama hatuna akili, mbona anaongea juu yetu kila siku? Si awachane na sisi.
Okay, mpango wenu kwanza ni upi sasa?
Kuunganisha kwanza. Consolidation. Kila mtu aende kwake aunganishe watu yake. Mimi mlima nimemaliza. Ni hii kelele kidogo ya Ruku nimekuja hapa kuangalia iko kama iko shida. But I'm satisfied there is no problem. Lakini pia nimesema hii Meru nitakuja.
Ruto akija leo, kesho nakuja. Kama alikuwa amepanga kuja jana, ndio nilikuja leo. Akikuja akidanganya watu, mimi nakuja naambia watu ni uongo.
President amesema
So nikwambie, yeye anasema hatuna akili.
nyinyi kama national threat.
Wachana na huyu mtu, wacha nikwambie ndugu yangu, Ruto amefika mwisho.
Umekuwa like.
Kazi yake sasa ni kulia. Kama sisi hatuna akili, anashughulika na sisi kwa nini? Wewe unashughulika na mtu hana akili? Kama hatuna plan, what is his problem? Si akae tu achaguliwe. Kama hatuna plan, hatuna sera, hatuna akili, why are you bothered with somebody who has no brain? See, you forget about him. He should not even know we exist. That man is very worried. Kwanza mimi ananiogopa sana. Unajua mimi ndio nilimsaidia kuunganisha maneno mpaka akakuwa rais.
Alisema alijileta mlimani mwenyewe.
Alisema namna hiyo, hiyo ni kuongea tu. Sasa nikuulize, alijileta mlimani pale Ol Kalou nimemnyoa amepata 13%. Nikapata 87%. Na alikuwa hapo ni ngome yake. UDA is finished. Nimefukuza UDA mlimani, hakuna. Hakuna hata MC atachaguliwa na UDA hata moja. Not even one. So yeye kama anajua sisi hapana threat, mbona anashughulika na sisi?
Pengine
Kwa nini anaongea juu yetu? Kama sisi ni bure vile anasema na hatuna akili, si aende afanye kazi na alale akingojea kuchaguliwa? Lakini hawezi lala. Sasa Sifuna ameenda jana, alikuwa aende kanisa mahali ingine, amepindua, amekimbia Busia. Na hii mtu atahangaika. Nilikuwa naambia Malala, si mimi niko Meru, si Sifuna wako Western. Kama akina Matiang'i pia wangeweka bidii aende Kisii, Kalonzo Kambani, hii mtu kichwa yake itaharibika. Akijaribu kwenda kuzima pande hii, hii inawaka pande hii. Sasa ako Western anajaribu kuzima hii akina Sifuna, na wewe zimika. Mimi nilikuwa Western juzi, hiyo pahali ni one time. Ilikuwa ni viongozi bado enda sasa kufunga. Na vile nimeona wameanza na vile wamenieleza wako na plan ya kufunga Western, wafunge kabisa. Nimeambiwa wakitoka hapo wataenda Homa Bay, waende wafunge. Sisi Nairobi tumefunga, Mlima tumefunga, Ukambani imefungwa. So yeye awache kulia, awachane na sisi. Kama hatuna akili anatutaja kwa nini?
Actually walisema wakitoka Homa Bay watakuja Meru. Now, Mheshimiwa Riggy G, umesema kwamba Mheshimiwa Betty Maina akikuja hutamkubali DCP.
Ako na damu ya kuua watoto Ol Kalou, siwezi.
Je, sasa vile Wameru ambao wanasema watatoa mwelekeo, wakitoa mwelekeo waseme kwamba tunaunga mkono Rigathi Gachagua, wao utawakubali?
Waseme?
Waseme kwamba wamekuja kwa kampi yako, wabunge wa Meru.
Hawa ya Meru najua hao hawana damu. Hao bado mwaga damu.